Deluxe. Hapa
Imetua ama imesimama eneo la Saranda. Ni eneo la Saranda ambapo huwa kwa mujibu wa maelezo ni kwamba wanaweka maji kwenye mabehewa, lakini pia watu huwa wanashuka katika eneo hili kwa ajili ya kujipatia chakula. Eneo hili maarufu zaidi kwa ajili ya chakula, lakini pia nyama za kuku, inaitwa mahakama ya kuku. Watu wengi waenda kwa nyama, na nyama inauzwa vipande, bei tofauti tofauti, kuna 500, kuna 1000, kuna 2000, inategemea na size ya kipande ambacho unakihitaji katika eneo hili. Lakini pia sio tu nyama na chakula na vyakula vingine, lakini biashara mbalimbali huwa zinafanyika katika eneo hili la Saranda, ambao ni kituo ambacho kwa abiria huwa wana uwezo wa kupumzika kwa muda wa dakika 20. Deluxe hii treni kutoka TRC ni treni ambayo ina masafa ya Tabora, Kigoma, inapita huko kuanzia kilomita 850 kutoka Tabora kuelekea jijini Dar es Salaam, kilomita mbalimbali mpaka tunafika Dar es Salaam. Lakini kuanzia Tabora ni kilomita 850, lakini ingine inatoka Kigoma, ingine inatoka Mpanda, zinaungana kwa pamoja kwa safari ya kwenda jijini Dar es Salaam. Haya ni maendeleo katika sekta ya usafiri, na maarufu zaidi mabehewa haya ama treni hii wanaita treni ya Mama Samia. Wengi wakisema Mama Samia ameupiga mwingi kwa sababu inabeba idadi kubwa zaidi ya abiria, lakini pia katika ngazi tofauti tofauti, daraja la tatu, daraja la pili, lakini pia kuna daraja la pili kulala, ambapo kuna watu wana kulala kwa gharama nafuu tu. Unaweza ukalala kwa safari yako kilomita 850, umelala tu, unapumzika, unasoma vitabu, unazungumza, kufanya mambo mbalimbali mpaka kurejea majumbani. Hii ni mapinduzi makubwa, na haya ni mapinduzi makubwa katika sekta ya usafiri, na bado reli ya SGR inazidi kutengenezwa. Je, nini kitatokea zaidi treni ya umeme itakavyoanza kufanya kazi? Ikiwa huduma hii imeanza na matokeo yake yanaonekana kwa namna hii, ni idadi kubwa pia ya abiria ambao wanakuwepo wakitoka majumbani kwao. Lakini pia ukiangalia msimu huu ni msimu ambao wanafunzi wanarejea shuleni, kwa hiyo idadi kubwa ni ya wanafunzi, wafanya biashara ambao walienda majumbani kwao kwa ajili ya mapumziko na sasa wamerejea. Mimi napita na mimi nimekuwa ni mmoja wa abiria katika treni hii. Nitakupa mengi zaidi ambayo tunakutana nayo katika mitaa hii mbalimbali, vituo mbalimbali tunavyopita hadi kufika Dar es Salaam.